Nazungushwa hapa na Mwangi Kiunjuri na mtu anaitwa Dedi Amin Dedi na Mutai Kimaru na wengine au wanaume, badala ya waletee nyinyi chakula na waletee pesa za madawa, kazi yao ni kuzunguka wakisema hii mwanamke anaitwa Waruguru anatusiana. Niwaambie hao wanaume watatu, kuwanyorosha, nitaendelea kuwanyorosha. Ile siku nitatusi raia, ndio niulize swali. Na nitanyorosha nyinyi kwa sababu shosho macho yake haioni, haezi soma katiba ajue haki yake. Macho yake ni hii mjukuu yao inaitwa Waruguru. Ukisikia nimesema hospitali haina dawa, jua hakuna dawa. Na muambie kama kutusiwa kwa Kikuyu tunasema ndethoire mumioni, gethoire ke mumiani. Tunasema kwa jamii wa Kikuyu, mnyama ya kichaka haichukii ule mtu ameiona, inachukia ule anatangaza kuna mnyama wa pori, mnyama hatari wa porini. Sasa hii wanaume hawajazoea siasa ya wanawake. Wakiona mimi natetea raia wanaumwa sana. Sasa waambie hizo viraka zao wananiweka, nimeziosha na Omo na Elio, nimezikataa. Na usiuziwe na mtu propaganda, Waruguru ni mzuri, kazi anafanya, anapenda watu lakini anatusiana. Mimi nanyorosha hii wanaume hii ya siasa. Na ni wakora bure kabisa. Hawasaidii nyinyi. Dedi ameleta pesa ya wazee, hakuna. Kazi yake ni kuzunguka, anaishi alunusura akikula pilau kule. Ukimuuliza pilau ile ameletea hawa shosho, wakile hawapei, hashughuliki. Mimi nikiuliza chakula ya wazee imetumwa hapa na Ministry ya Devolution, inafika? Hakuna. Siku ilikuwa na corona, ule aliwapatia chakula. Mliona Dedi mahali? Mliona Kiunjuri mahali? Mlijua Mutai hiyo siku? Saa hii ndio wamejua mama yenu anatusiana. Wamejua mama yenu ni mchafu na ananuka uchafu saa hii, kwa sababu hamkukuwa na janga la corona. Alitafutia nyinyi hata mask moja? Saa hii ndio wanajua mama yenu ni mchafu, eh? Waambieni washindwe kabisa hawa. Ile siku mlifukuzwa kwa mbuzi, watu ya Kanyoni. Kanyoni, mko hapa. Nyinyi mmehangaishwa kutoka kwa msitu, shamba yenu imebebwa, tunaanza safari ya kuanza kujua vile tutawatafutia shamba nyingine. Muriithi hiyo siku alikimbia na miguu, siku ile National Land Commission ilikuja. Mkipigwa tear gas na majeshi, mliwaona hao wanaume? Dedi hakuwa baiskeli hiyo siku, iko na pumzi afike pale Kanyoni? Baiskeli iko na pumzi? Hakukuja. Mlimuona? Kiunjuri aliongea? Mutai mlimuona hiyo siku? Sasa hawa watu wanabeba sisi kiufala, ama wanatubeba sisi kama watu ambao hatujielewi. Na ndio mimi kama mtoto mwanamke naambia hawa, kaeni kando tuwafunze kazi. Manake sisi wanawake kazi ya jikoni tushang'arisha. Kazi ya pale sebuleni tumeng'arisha. Ya bedroom tumeng'arisha. Kama hatungeng'arisha hakungekuwa kura, watoto hawangezaliwa. Tushang'arisha. Sasa ile imebaki ni kazi ya ofisi, tufanye nini? Tung'arishe. Si ni kweli? Mtaniunga mkono akina mama na wanaume hapa? Tung'arishe barabara zetu. Tutoe murram katika cottage na Kangaita na Kanyoni, tuweke.